Kwa Madiba Stephane Aziz Ki akiwa na Clatous Chota Chama JR mwamba wa Lusaka. Hapo pia yupo Pacome Pedro Zouzoua, huyu ni Ivory Coast superstar Superman, na hapa ni stori mbili tatu ambazo of course zinapigwa. Hapana shaka tunazungumzia juu ya uwepo wa wachezaji kadha wa kadha ambao wamekuwa na uwezo mkubwa wa kulisakata kabumbu. Mchakato mkubwa ni nini hasa ambacho kinahitajika? Ni kujuza tu kwamba tunazungumzia moja kati ya timu ambayo imebarikiwa kuwa na vipaji vikubwa kwelikweli, Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama, lakini pia yupo of course Pacome Pedro Zouzoua, na hiki anachokifanya Aziz Ki hapa, this is just a skill, these are skills here, tunasema huu ni ufundi aliojaliwa mchezaji huyu wa Young Africans, mmoja kati ya vijana ambao of course wana uwezo mkubwa kulisakata kabumbu kwelikweli. Mashuti ambayo anayapiga Stephane Aziz Ki ni fantastic collusion and impressive one, moja kati ya watu ambao of course wamekuwa katika wakati nzuri sana, na hapa anaelezea juu ya ujio wa Clatous Chota Chama kuongeza katika eneo hilo la kiungo cha ushambuliaji, ni nini hasa ambacho kitakwenda kuwa ni kitu cha kitofauti kwa upande wake. Ameeleza kwamba Chama ni mchezaji mzuri ambaye atakwenda kuongeza thamani, atakwenda kuongeza nguvu katika eneo hilo. Hapana shaka ushindani ukiwa mkubwa, basi ndicho performance pia ya timu inakuwa kubwa na kila mmoja anaonyesha uwezo wake kwa namna moja ama nyingine. Na huyu ni Pacome Pedro Zouzoua, nyota watatu wa Dar es Salaam Young Africans. Ni hata.